Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Mama, umeleta moto ndani kwa Kapipi. Yaani huyu mwanamke uliomtafutia Kapipi mama, mambo anayonifanyia mama ni balaa. Yaani nilikuwa nakutafuta muda nikuelezee. Mwenzio haniheshimu, ananidharau, ananifanyia vitu vya ajabu. Sijui nikuambie nini mwanangu.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Na Kapipi umejaribu kuongea naye?
Mama, naogopa kumwambia singavunja ndoa ya watu.
Mbona amebadilika na hakuwa hivyo na tofauti alivyoniahidi?
Sijui mama, kwa kweli mwenzio amebadilishwa na nini. Na deki mimi, naosha vyombo, nafua mama, tena kwa matusi na kutukanwa, wameungana na shangazi, wamekuwa kitu kimoja. Mimi mpaka saa ingine naenda mtaani kuomba nauli niweze kuondoka, lakini sijafanikiwa. Nimechoka mama, natamani hata leo niondoke. Mateso ananifanyia huyu binti.
Unatakiwa umuite umueleze unayopitia.
Naogopa mwanangu.
Basi tufanye hivi. Mimi nitawaita nyumbani kwangu wote wawili, Kapipi pamoja na mke wake, ili nimueleze tabia za mke wake anazozifanya, maana yeye hajui.
Ndio mama. Ajui kweli mwanangu.
Nitaongea naye mamangu, usijali. Kumbe unapitia makubwa hivyo.
Niache mama. Yaani nimechoka tu mama kwa ujumla. Sababu sasa hivi wameshashikana na shangazi, wamekuwa kitu kimoja. Mimi napewa chakula kama mbwa. Na yule msichana wa kazi akitokea kwa kilaba akiiba chakula, anipe mimi. Basi akikutana nacho yule msichana atampiga mpaka saa ingine anaangusha sahani inavunjika.
Na kama ikishindikana mama, itabidi sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hiyo ndoa ndo kwanza ina siku 51, hata siku 90 bado. Nitalishughulikia mama, kwa sababu sheria yenyewe inasema ndoa ambayo ni iko haijafika siku 90 inaruhusiwa kuvunjika kisheria. Kwa haya anayoyafanya, ndoa ni radhi kabisa kuvunjika, na mimi nitalisimamia hili. Usijali mama.
Mimi nakuombea heri na baraka mwanangu.
Nashukuru mama, nashukuru sana mama yangu.
Haya mama, lala salama.
Haya mama, basi nitakuja kukuona siku nyingine. Wakirudi wasalimie.
Haya mama.
Haya mama.
Haya.
Siku.
Ah, nzuri za kutususa.
Sijawasusa mambo mengi toka ndoa ya rafiki yangu.
Maana nauliza shangazi yangu kutususa hiyo jaje jamani eh?
Amna bwana, si unajua peleka tena za mjini.
Eh. Eh.
Vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri, hatuna hata shida.
Rafiki yangu huko, maana toka ameolewa hanipigi simu, hanitafuti, kwangu hafiki. Vipi ndoa iko salama?
Yaani shangazi ana shida yoyote, mtoto yuko vizuri, mtoto ana kinyongo, mtoto ana iana. Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbona umetutafutia mkamwana jamani? Yaani kwenye mkamwana tu, ai umejua kutuchagulia. Mkamwana ana roho nzuri, mkamwana ana ugaigai, mkamwana yani wewe shangazi yangu wewe, yani mpaka kuongea ninashindwa kwa kutuletea mkamwana yule.
Alikupo wapi siji siku zote jamani?
Kwa nini saa nitafuti?
Huwezi jua, labda hapo katikati mkwe wangu si unajua tena hapa alikuwa mambo sio mambo. Kwa hiyo labda atakuwa amepitiwa.
Aha. Basi nilikuwa naomba shangazi, ukifika naomba umwambie nina shida naye aje nyumbani.
Yaani shangazi yangu wala usijali, zimefika nzito. Yaani hazifiki hata nusu. Yaani tuseme kama kiroba kizima. Yaani zote kama zote zinafika shangazi yangu, wala usikonde. Nadhani unanielewa shangazi yako, sina ugaigai wala umbambamba sina. Yaani nzito zimefika zenyewe kabisa za moto. Aya, niambie shangazi yangu, unatakaje? Aje leo, aje kesho, aje kesho kutwa, aje hata sasa hivi. Maana yule nka mwanangu kwangu wafui dafu. Kama unavyoniona mkweo sina ugaigai.
Nilikuwa natamani aje Jumapili ili anikute nyumbani, nikae naye, niongee naye, tumalize stori zote. Yaani Jumapili ndo itakuwa vizuri.
Shangazi, hilo limeisha. Haina shida tena, zinafika kama zilivyo, na ikiwezekana natafuta na kiroba kingine najazia juu. Ili mradi afanye atoke mbio mbio afike hapa.
Sawa shangazi yangu, nitashukuru sana.
Una lingine?
Amna shangazi, sina lingine, ni hilo.
Kama unalo shangazi yangu niambie, mimi ndo shangazi yenu niliokuwepo jamani.
Najua
Hey, shangazi yenu sina ugaigai, sina ubabaifu kama wanavyoniona mfupi, si yani nipo wa mwisho kuzaliwa na mambo yangu vile vile ya mwisho mwisho tu kama unavyoniona.
hamna lingine shangazi, ningekuambia ni hayo tu.
Basi shangazi usijali, mimi nakuacha sasa shangazi.
Sawa shangazi yangu, karibu.
Aya baba, aya.
Aya. Karibu juisi mdogo wangu.
Asante.
Sasa mdogo wangu, kilichofanya nimekuita, kuna malalamiko ambayo sio mazuri, sijayapenda kutoka kule kwako. Mbona umeenda nje ya makubaliano yetu? Kwa sababu tulikubaliana vizuri ukawe mke mzuri kwa yule kaka na mkamwana mzuri kwa yule mama. Imekuwaje tena umeenda tofauti?
Kwa hiyo Dafeti ndio ulichonitia ndio hicho.
Ndio hicho, sina kingine.
Yaani mimi nimeacha mambo yangu huko nimekuja hapa unaniambia upumbavu huo. Kweli jamani?
Kweli huo ni upumbavu, ni kitu cha maana na ninakuuliza mdogo wangu.
Dafeti, ukishamuuzia mbuzi muuza supu, utakiwi kujua inaiva saa ngapi.
Unanijibu hivyo? Koma wewe. Mimi ni dada yako, mimi ni mkubwa wako. Nimesikia ambacho sio kizuri, hakijanipendeza, siwezi kukuita na kukukanya. Maisha ya mtandaoni umeenda kuyapeleka kule, ndivyo tulivyokubaliana? Ndio tulivyokubaliana? Mimi sinaonekana mbaya tena kule nimekupeleka, umeenda kufanya nyumba ya watu inawaka moto. Naomba acha. Ndoa haiendi hivyo unavyoipeleka wewe. Mambo ya mitandaoni acha mitandaoni. Unatakiwa uwe mke kule, unatakiwa uwe mkamwana kule. Kama ulikuwa hauko tayari kuolewa, usingeniambia mimi nikutafutie mume. Umenielewa? Maisha ya kimemorkadi ndio unayapeleka kule kwa watu. Ndio nilivyokuambia, ndio tulivyokubaliana. Mimi ndio nilokuweka pale, na mbona umeenda nje ya makubaliano yetu? Lawama zote nazibeba mimi.
Dafeti, fata maisha yako, achana na ndoa yangu.
We mchokozi. Umekuwa eh?
Vipi tena mkwe wangu? Mbona unalia?
Yaani shangazi ndio umenipeleka mimi kule. Kwa mmekaa kule mmeongea mmenisema mimi.
Unasemaje? Kufanya nini?
Nimeenda pale ananianza kunieleza sijui namtesa mamangu mkwe, sijui namfanyaje, simsikilizi mume wangu. Eh?
Yeye inamhusu nini?
Kwa kule ndo mmeenda sijui na mwenyewe mmekaa mmeongea huko kule, mmekuwa mimi mmeniongelea leo tuseme.
Yaani wewe shangazi. Mimi ndo Mayosa. Nadhani anijui vizuri eh? Anijui vizuri eh? Hey, nitaenda kumwashia moto wala sijali yeye yuko vipi wala nini. Ngoja nikamuonyeshe. Anijui vizuri. Anakuuliza mkwe wangu. Anakuuliza namna hiyo mkwe wangu narudi hapa na taharuki. Roho iko juu juu kama moto wa kifuu kwa sababu gani?
Na kitu kilichoniuma zaidi, anataka niachanishe mimi na mume wangu.
Atanieleza nakwambia.
Yaani shangazi tena na umwambie simpendi kama nini.
Atanieleza. Feti! Feti! We Feti! Feti! Alikuwa anijui eh? Ehe, afadhali nilivyokuona. Na leo hii utanitambua. Hivi nakuuliza wewe swali. Nimekuitia mkwe wangu uje kumchapa, uje kumnoa au uje kumfanyaje? Mimi nilikuwa nakuona amana mwanamke wewe, kumbe mwanamke yeye kichefuchefu. Ha! Mwanamke una haya, una vibaya wewe. Eh, jamani mwangalie alivyo kisura mrefu, sura fupi kama kisu cha kukatia nyama ya kuku. Jamani mwanamke wewe zimeshindwa hata kuelewa. Mimi nikasema mwanamke huyu tulomchukua yuko safi na wewe uliokuwa naye yuko safi. Kumbe mnafiki mkubwa eh. Mwanamke ueleweki. Mwanamke una yaani nikikuangalia jinsi ulivyo. Yaani mwanamke wewe, na shida na jinsi ya kukufanya. Nikufanya wewe nitakukamata mimi nikukafue kafue jamani. Jamani mwanamke huyu nimfanye nini jamani? Wewe kunitesia mkwe wangu, wewe kumchapa. Nimekuitia mkwe wangu mchape, nimekuitia mkwe wangu mnae, nimekuitia mkwe wangu wewe mfanyeje? Nakuuliza mwanamke wewe ulokaa hapo kisura kisichoeleweka kama kisu cha kukatia nyama choma. Kitu gani? Eh?
Shangazi, shangazi.
Ndio mimi ukisikia mwingine photocopy, mimi ndo mama Yosa, mimi ndo mama Yosa, ukisikia mwingine photocopy niambie unasemaje?
Shangazi, naomba uwe mstaarabu. Afu hizi ni nyumba za watu, sio nyumba za wauni au chooni. Tena hata chooni watu wanapiga hodi. Ungekuja kistaarabu, Feti mwanangu, kuna hiki kuna hiki, tukae tuongee. Sasa unavokuja hivyo umekuja kunichamba, kunipiga.
Inaniuma, nakwambia inaniuma. Wewe kuja mkwe wangu nikwambie, niite mkwe, nije kuongea naye, kumbe unakuja kumchapa. Kwa taarifa yako yule haachiki wala haondoki jino moja. Ndio maana unakaa wewe, kumbe ndio maana najiuliza, kwani mwanamke huyu aolewi, ana nini? Ana tatizo gani? Nishakugundua una nuksi. Mdada mzuri, mdada una shepu yako, mdada mwenye kueleweka, mzigo huu.
Fujo, kelele, vipi?
Nazaje sasa kuja kitaratibu wakati wewe umeshamkoroga mkwe wangu? Eh? Leo inaniuma. Yaani usijione una mwili mkubwa ukajua mimi sikuwezi. Mimi ninakuweza, naweza kukubeba afu nikakutupia huko. Unasemaje sasa?
Dola.
Wifi.
Dola.
Wewe wifi wewe.
Dola.
Jamani mbona kwa kama ndazimu wewe tufungulie mlango nzio. Jamani tumechoka kukaa nje.
We Dola.
Yaani humu ndani wamekutana wote kama vibwengo. Wewe Dola, wewe Dola. Dola.
Dola. Jamani.
Hivi nyinyi kwani mna akili timamu kwani nyinyi kutuacha zenu nje mpaka saa hizi jamani? Tumechoka kugonga.
Kulala huko mmekufa.
Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi,